Watazamaji wa News Home TV, hapa tunapatikana Sange kwenye hospitali ya Mheshimiwa Claude Misare ambapo tumesikia kwamba wamepata msaada ambao unahusikana na wamama kuzaa kwa bure, pia kwenye operation wale wamama wanazaa kupitia cesarienne kwa lugha ya Kifaransa, nao wamenufaika pia msaada huu. Ndio maana tumepatikana hapa kujua mawili matatu ambayo yanaendelea kuhusu msaada huo kutokana na mama wa kinara kikubwa wa UNC Madame Amida Shatur ambaye alipana msaada huu. Hapa ni Sange. Sange ni mahali inayopatikana kwa kilomita 15 na muji wa Uvira. Mimi ni mpendwa na Rubaza Deje.
Kwa majina naitwa Dr. Imani Kikano Manyama.
Ndio Dr. Imani, wewe ni mganga mkuu wa kituo hichi cha Pamoja Tunaweza cha pili hapa Sange. Tumesikia kwamba kuna msaada wa mama kuzaa bure na licha na wale ambao wanaopita kwenye upasuaji wa watoto yani cesarienne kwa lugha ya Kimombo. Kwa msaada ule tunaweza tegemea kitu gani?
Ndio kweli hapa tunazalisha kwa bure, donc maternité hapa ni kwa bure. Tangu mwezi wa 12 2022, wakati Vital Kamerhe alipita hapa na mama Amida Shatur, ndio wakati ambao tulianza kuzalisha kwa bure hapa kwa hospitali au centre medical Pamoja Tunaweza ya Honorable Claude Misare. Wakati alipita akacha nalipia wamama maternité, akasema kama wamama wanapaswa zala kwa bure kwa sababu kweli hapa Sange maisha iko chini sana.
Ndio. Ndio.
Hapa tuko na warefugee, hapa tuko na watu wanakimbia kutoka vilimani, tuko na waindija wengi sana.
Ndio.
Donc hali ya hapa ni pauvreté inarenye sana, na hata kulipa maternité ni problème, kulipa facture ni problème. Wakati alipita mama Shatur, Amida Shatur alipita hapa akacha nalipia wagonjwa na wazazi wote, na ile programme ikaanza deja ya kuzalisha kwa bure depuis mwezi wa 12 mpaka hapa mwezi wa pili tuko ndani, mpaka tutaendelesha mpaka mwezi wa tatu, mwezi wa nne tuko nazalisha kwa bure kupitia ile msaada ya mama Amida Shatur, mke wa Vital Kamerhe ambaye ametia pita Pasange na kacha ile msaada, na kwa kweli inasaidia, inasaidia kwa sababu watu wengi walikuwa wazalia nyumbani, maombi, chumba cha maombi, walikuwa wazalia kwa sababu ya kukosa pesa kwenda kwa hospitali, na wakati ilifika na tunazalisha kwa bure, ikasaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na leo na wakati pia alipita hapa aliacha mchango mwingine, mchango mwingine alipitumana manguo kwa wazazi ambao wakizaa pia wanapata manguo, na ile inasaidia population sana kwa ile facture.
Ndio.
Donc kwa leo mzazi anazala kwa bure na anatoka kwa bure, na inasaidia pia ku coût de vie ya population yetu yenye tuko nayo hapa.
Sasa dakta, kwa wakati mmeanza mpaka muda huu mmeshasaidia wamama wangapi ambao washanufaika kwa msaada huu?
Tuseme depuis mwezi wa 12 hapa, wakati mama Amida Shatur alipita hapa mpaka sasa hii mwezi wa pili tusha enregistre 250 ambayo imekwisha kuzaa kuchanga na leo ni 250.
Katika idadi ile mna wale ambao wamepita kwa njia ya upasuaji?
Ndio, kuna wale ambao wamezaa vizuri na kuna wale ambao wamezaa kwa operation.
Ndiyo.
Mwa ile nombre ya operation tuko na 112, 112 yenye ilipita ku operation. Ndio.
Asante sana. Sasa wewe kama mkuu wa kituo hichi cha afya unaweza sema ujumbe gani unamtolea Honorable Claude Misare pia Mama Amida Shatur?
Kama vile kiongozi wa hospitali hii, tunasema asante kwa Honorable Claude Misare kwa kwanza kwa kutetea kituo hapa kwa sababu kinasaidia wakaji wa Sange na kando kando. Asante pia tunasema asante kwa niaba ya staff yote medical tunasema asante kwa mama Amida Shatur, mke wa Vital Kamerhe kwa kusaidia watu au kusaidia population ya Sange kwa kulipia mafaktiri zote. Kwa leo watu wanaweza zala kwa bure, wanatoka mahali mbalimbali, na ili inasaidia population yetu. Ili tunasema tunamshukuru na tunasema aendelee pia kusaidia.
Jambo sana.
Unajisikiaje kwa gisi umezaa kwa bure?
Najisikia sawa. Jina yangu naitwa Mapatano Mulasi. Tulikia hapa juu ya kusaidiwa.
Ndiyo.
Nazala kubure, kama ni opération, kama ni kuzala tu mzuri, nazala bien, lakini mwanatusaidia ni Mama Gentille, bibi ya Vitali.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
Mama Nyasa, jambo.
Jambo sana.
Unaitwa kwa jina?
Naitwa kwa jina ya Mami Margarita.
Ndiyo.
Jana nilikuya hapa wakanipokea mzuri, wakaniopérer.
Ndiyo.
Baganga balinipokea vizuri sana.
Ndiyo.
Na vi bako bananitunza mzuri sana. Ndiyo.
Unajisikia hii kwa kuwa opéré kwa bure?
Najisikia raha sana.
Neno gani unatolea Claude Misare na Mama Amida Shathur mwenyewe alitusaidia?
Ninawapatia hongera kabisa, waendelee na hii maendeleo. Kama ni kupita batapita tu.
Ndiyo.
Ndiyo.
Asante sana.
Ndiyo.